Bado tuko live kutoka Makongoro Church Channel,
Leo maana hii hali sasa.
tunaonekana live majira haya.
Ulisema Mungu kwenye shida niite jina lako Baba.
Asante studio, naomba kidole chako kitoke hapo, tuendelee na utaratibu mzima wa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ombe sasa tuwepo katika utulivu, tumuombe Mungu ili kusudi tuendelee na ibada mahali hapa. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa uweza wako. Umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi ya leo, umekuwa pamoja nasi nyumbani kwa ajili ya ibada ya faraja, na umekuwa pamoja nasi kanisani kwa ibada ya faraja, na sasa umetuleta mahali hapa. Ndipo ambapo wewe Mungu ulipanga mwili wa mtumwa wako na mtumishi wako Philip Poneka kwamba utalala. Na kwa sababu katika imani tunalala na siku moja utahuishwa katika wewe Bwana. Siku moja utamuhuisha mtumishi wako, utamwinua, utautoa mwili huu mavumbini na utaketi nao katika uzima wa milele. Tunakuhitaji sana Roho wa Bwana, useme nasi. Mtumishi wako Baba Askofu anapokwenda kufanya kazi hii, Mungu ukapate kuonekana, mtie nguvu, mjaze Roho wako Mtakatifu kusema neno lako pamoja na makutano hawa, ili kazi hii Bwana tupate kuikamilisha. Mungu, ninakushukuru sana kwa sababu utatuongoza na utakuwa pamoja nasi sasa, na tunaamini hivyo kupitia jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amina. Baba Askofu, karibu sasa ili utuongoze katika ibada hii. Karibu.
Waombolezaji wenzangu, mabwana, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakaribisheni katika sehemu ya pili, of course tunaweza kusema sehemu ya tatu ya sherehe hizi siku ya leo, za safari ya mwisho ya mtumishi wa Mungu, baba yetu Mzee Philip Samson Poneka. Tulianzia kule nyumbani tukaenda kanisani na sasa tuko hapa mahali ambapo nyumba yake ya muda imetengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi mwili wake kabla ya siku ya ufufuo. Kwa hiyo tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nitaomba nisaidie katika nyimbo za sifa namba 51 na tenzi za rohoni 103, beti tu zile mbili, beti wa pili na ubeti wa nne. Siku zetu hazikawi kwisha na sichi neno uwapo karibu.
Siku zetu
Hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipata lolote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwema na mwaminifu wakati wote, asubuhi, mchana, jioni na hata usiku, wewe ambaye hata wakati mwingine tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, wakati mwingine tunapopita katika maji mengi, wakati mwingine tunapokumbwa na dhoruba, kama unavyosema Bwana Yesu katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na 25, kwa kila mtu asikiaye maneno yako na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, na pepo zikavuma na kuipiga ile nyumba, tasalia ikiwa mwambani. Na ndivyo ambavyo wote walio wa imani, hata kama tunapita katika mitikisiko na misuko mikubwa ya kuondokewa na wapendwa wetu kama ambavyo umetukusanya siku ya leo, bado tunaamini tutasalia tukiwa imara katika imani kwa mwanao Yesu Kristo. Tunaomba saa hii tunapoiendea ibada hii, Kristo mfalme uwepo kutuatamia tena, kama ulivyofanya kwa Martha na Mariamu wakati walipoondokewa na kaka yao Lazaro, na kama ulivyofanya pale katika harusi ya Kana. Wewe ni yule jana na leo na hata milele. Tunakutumaini Bwana kwa faraja zako na nguvu zako, ili uendelee kutuhudumia hata tutakapokuwa tunahitimisha ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Sikilizeni neno la Mungu linavyosema. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anasema maneno haya kwamba usiogope, maana mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za kuzimu na za mauti. Bwana asifiwe. Kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, wale waliotoka Mwanza toka tukio hili lilipotokea alfajiri ya tarehe 21 siku ya Alhamisi, Alhamisi, no, Ijumaa, na kufika baadaye hapa Nzega, na vile tulikuwemo kanisani, tumesikia mengi mema yanazungumzwa kumuhusu mzee wetu. Na katika tafakari yangu nikiwa kanisani, nikaanza kuiuliza theolojia ile ambayo mimi nimesoma maswali machache, lakini haikunipa majibu. Sasa kwa sababu kuna wanatheolojia wengi hapa, labda wanaweza kunisaidia. Kwa nini nilikuwa nauliza swali hili na mnaweza mkanisaidia? Nilikuwa nasema hivi, mtu anapokufa immediately, yani kitambo tu, sasa sijui kama ndo unachomaanisha, muda tu ule anapokufa ule, roho yake huwa inakwenda wapi kweli? Kuna mwanatheolojia hapa anasema anachoma hapo juu. Lakini kama ingaliwezekana, kwa maswali niliyokuwa nauliza theolojia yangu, na kwamba huyo mtu anapokufa basi angalau hayuko katika mwili, lakini roho yake ipo na inaweza ikasensi, inaweza ikasikia, inaweza ikaona kwa macho ya rohoni, maana macho ya nyama yameisha fumba, si ndio? Halafu tuchukulie hiyo roho ninayozungumzia ni ya mzee Philip Poneka. Alafu akasikia yote ambayo yamesemwa juu yake, akaona umati huu mkubwa. Nadhani angesema kwamba tena mara nyingine labda naomba akiwa amekwisha kufa kwamba nakushukuru Mungu kwa maisha ulionipa, ya ushuhuda mwema, ya ushuhuda wa kazi njema ya kumtumikia Kristo, ya ushuhuda wa kuwa mwanainjili, ya ushuhuda wa kuwa mme na baba mwema, ya ushuhuda wa kuwa mtu wa watu, ya ushuhuda wa kuwa kocha ama mentor kwa yale mengine tuliyosikia. Na ndiyo maana nikiwa kanisani nilisema mimi ninachagua kusherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Na nini kilichoko hapa katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, anaposema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Wale wanaofanya homiletics, ile sayansi ya kuhubiri, na kwa ongezeko la hermeneutics, ile sayansi ya kutafsiri maandiko ili uyahubiri vizuri. Tangu tumetokea nyumbani tumekwenda kanisani tumefika hapa, hermeneutics na homiletics zimekuwa kazini. Amen. Na huu mstari unajitosheleza kuelezea maisha ya mzee wetu Philip Poneka. Amen. Kwa nini kuna heri ya wafu wafao katika Bwana? Na sijui kama mama yetu ama Sam na wadogo zako mnaweza mkatuambia kwamba siku za maisha ya mzee, kama kuna siku ambayo imetokea kuwa sherehe kubwa kama ya leo, ni nini? Ni kwa sababu kuna heri ya wafu wafao katika Bwana, ina maana kubwa. Na jambo lingine ambalo linazungumzwa hapa, inasema wapate kupumzika baada ya nini? Ya taabu zao. Mungu anajua na anaiweka katika maandiko tukumbushe kwamba tunapokuwa katika mwili huu huwa inafika mahali tunahitaji kupumzika. Sema amina. Maisha yetu yalivyo, sihitaji kujiita nabii ama mtume, lakini ni kwamba maisha yetu yamejaa taabu. Uongo kweli? Yamejaa taabu kwa sababu nyingi, lakini niseme mbili tu kwa haraka. Ya kwanza ni kwamba yako magonjwa mengi tunayosumbuka nayo, na hata kama tungewatafuta wataalamu wa afya tukawaomba tu angalau watufanyie mobile clinic hapa, halafu tucheki tukuta mtu ambaye ni salama 100%, inawezekana katika 100 tunaweza tukakutana na 10, 9 tukawa wagonjwa, sababu tuna taabu na shida katika miili yetu, na Mungu anajua hilo. Lakini sababu ya pili ni uzee. Kadri ambavyo tunavyozaliwa na kukua, nilifika mahali nikashawishika na mwanafalsafa mmoja aliyekuwa anazungumzia utimamu wa mwili na akili na hisia na nini, akasema kwamba kwa utimamu wa mwili ni mtoto aliyezaliwa tu siku ile aliyozaliwa akiwa na afya njema, daktari akathibitisha kwamba mtoto yuko na afya njema, yuko katika ubora wake. Lakini tunapoanza tu kusogeza miguu, kukimbia, kutembea, kwenda kazini, kwenda shambani, kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye kukopa na kulipa madeni, mambo yanaanza kuharibika na mifumo mwilini inaanza kuharibika.
Na labda kwa kuokoa muda, wale walio na simu zao janja, wale walio na kompyuta zao, huwa siku zote wanapata alert, unakuwa alerted kwamba unaambiwa kwamba battery low, ama unaambiwa shutting down. Yaani kwamba moto unafanya nini, unapungua, na wakati mwingine nakwambia imefika mahali pa kufanya nini, pa kuzima. Na hiyo ni message kubwa sana. Kila wakati mimi ninapokutana na vitu vya hivyo nasema kwamba kama iko hivi na mimi sasa maisha yangu. Kwa hiyo inafika tu mahali kama sio magonjwa basi uzee. Sababu katika magonjwa na uzee miili yetu inaanza kukataa vitu ambavyo ilizoea kufanya hapo awali. Na kama mnafikiri na watania, huwa ninasema ukiwa wewe hapa ulipo bado meno yako ni intact 32 kabisa, umshukuru Mungu. Lakini akianza tu kukataa, akaanza kutikisika, akaanza kubunguliwa, akaanza kung'oka, ujue unakaribia kufa. Bwana Yesu asifiwe. Miwani tunayovaa, wengine wanaenda wana matatizo ya macho kama mimi, lakini wengine wanafikiri kwamba inaongezea yani muonekano na nini. Kianza kubadilisha tu lenzi hizi tunazovaa, ujue unakaribia kufa. Na hata kama huna miwani, unapoanza kushika kikombe, mikono inaanza, vidole vinaanza kutikisika, ni ishara, ni message inakujia kwamba unakaribia kufa. Ukitaka kujua kwamba bado uko salama kwa macho, hata kama huna miwani, katafute ile sindano ndogo, alafu tafuta na uzi. Ukijaribu kupitisha ukamisi mara tatu, ukatamani ile sindano la kushonea magunia, ujue unakaribia kufa. Mvi zinapokuja, na leo katibu alikuwa anasumbuka, tunashughulika na kitu lakini matangazo yanakuja tu mengi. Yaani hata kama hutaki unashika tu, yani unaingia tu kwenye hapo unakutana tangazo. Na matangazo mengi yanakuonyesha nilivyokuwa kichwa changu sasa hivi nimefanya hivi. Hata kama utashindana kuondoa mvi, zikisha kuja ni ishara kwamba battery low na almost shutting down. Haya yote yanatukumbusha kwamba tujiandae. Amen. Tumeishi maisha haya na kuna maisha baadaye, lakini wengi huwa wanaahirisha. Sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao ni pamoja na vitu kama hivyo. Lakini jambo la mwisho analolizungumza hapa, anasema hivi kwamba kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kama kuna kitu ambacho mbingu zinajua, ambacho yeyote anayeaga kwa ghafla ama kwa mipango, kwa ajali ama kwa ugonjwa wa ghafla ama kwa ugonjwa wa muda mrefu, kile ambacho mtu anavuka nacho kutoka dunia hii kwenda katika ulimwengu mwingine, awe ameamini ama hajaamini, hautavuka na kitu kingine cha kuonekana. Ni kuvikwa kama ambavyo baba yetu alikuwa amevikwa leo, suti nzuri, mwili unapendeza, ni safari yake ya mwisho, ingawaje hawezi tena kuwasiliana na sisi. Na nilikuwa naona familia wanatoa machozi kwa uchungu na masikitiko, lakini amevaa hiyo, hakujinunulia mwenyewe. Amen, amevishwa hivyo vitu vinavyoonekana. Ingawaje kule Musoma niliwahi kukutana na mzee mmoja, yeye alikuwa amejichimbia kaburi, ameisha piga na konobao, akasema tu kama watoto wangu wataamua kuweka vigae ni wao wenyewe. Ameisha nunua na jeneza la mninga.
Amelipiga msasa na ameweka na tairi, anasema kwamba kutoka ndani hatataka libebwe, watasukuma tu likitembea. Ameshajenga hapo kaburi lake, shelter ya na wakati sijajua haya aliponionyesha hapo ni nini, nikamwambia una shamba na una bustani, nadhani hii ni kwa ajili ya kukinga maji, kumwagilizia wakati kiangazi. Akasema hapana. Sema una magari, labda hii umeamua kuwa garage ya nyumbani. Akasema hapana. Akanambia bashiri mara ya mwisho, nikasema nimeishia mwisho, siwezi kubashiri zaidi hapo. Ndo akanambia hili ni kaburi langu. Kanipeleka ndani, nikaona jeneza lake, anajiandaa. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na maandalizi hayo, naweza kuandaa kaandaliwa, lakini kitu unachovuka nacho mwenyewe ni matendo. Amen. Ulivyoishi duniani kabla ya kunyamaza kwako, na hilo ni la msingi sana. Niombe na kuwakumbusha ninapomalizia, pendo wangu katika Bwana, kwa sherehe hizi ambazo tumekuwa nazo tokea siku ya tarehe 21 Jumaa, leo Jumatatu, Mungu atutazamishe kujua kweli hizi tatu. Kweli wa kwanza, heri ya mauti ya wale wafao katika nani? Katika Bwana. Kweli ya pili, habari ya kupumzika kutoka katika taabu za mwili huu. Na kweli ya tatu, kweli ya matendo inayoweza kukuvusha kuvuka nayo kwenda upande wa pili. Na katika hii kweli ya matendo nikiri kwamba siku moja tulikuwa kwenye msiba mkubwa kama huu mahali fulani, na mimi nilipoona umati huu, ndio maana nilikuwa naiuliza theolojia yangu maswali kusema kwamba I wish huyu mzee kama anaweza akawa hata roho yake ikawa hapa karibu tu na ikashuhudia. Sasa kule pia nilishuhudia magari mengi. Dereva wangu alikuwa anashangaa, nikamwambia mimi nimehesabu kule nyumbani nilifikisha magari 58 na bado sikuyamaliza. Watu wametoka sehemu mbalimbali wamekuja kuungana na familia, na ni msiba wenye ushuhuda na haina tashwishi kwa sababu ameshuhudiwa na watu wengi. Lakini kwa kwenye msiba kama huo nikasema, nikahubiri, alafu nikamaliza nikasema kwamba natamani hata mimi kama mauti yangu angekuwa kama ya huyu mpendo wetu. Safari yangu ya mwisho namaliza, alafu tunatoka malaloni, ninasafiri kurudi nyumbani. Kesho asubuhi mtoto wake mmoja akanipigia simu, kaniuliza kama niko nyumbani, nikasema nipo. Akaja akasema nakuja, alafu akanambia ule ujumbe ulioutoa jana kwenye mazishi ya mzazi wangu ulikuwa ni ujumbe wangu, na mzazi wangu kama hakutengeneza maisha yake kati ya saa 4 na saa 11 alfajiri alipofariki, maana mimi nilitoka hospitali saa 4, saa 11 akawa amefariki. Mimi najua kwamba hajaenda mbinguni. Kaanza kunipa story na ikarudi kwenye kweli ya tatu kwamba matendo yao fanye nini, yafuatana nao. Mimi niombe vile ambavyo Mungu ametuleta hapa, vile ambavyo Mungu ametuleta hapa, ni nini tunachoweza kujifunza kuhusu maisha ya mzee Poneka? Mambo mawili. Moja ni summarize kwa kusema hivi, kama alivyosema mwanafalsafa yule kwamba kama unataka kukumbukwa baada ya kutoka hapa duniani, fanya idha andika kitabu kinachostahili kusomwa, ama fanya mambo yale yatakayofanya waandishi waandike vitabu alafu maisha yao yasomwe na watu. Na hiyo inahusiana na imani katika Yesu Kristo, inahusiana na wema, inahusiana na ukarimu, inahusiana na uvumilivu, inahusiana na upendo, inahusiana na kusaidia watu wengine. Lakini jambo la pili ambalo kabisa lazima ulifikirie, fikiri kila mara kwamba maisha yako yanasomaje. Wakati tunatoka Tabora tumekuta Basi moja limeanguka tu hapo asubuhi asubuhi, na sisi tulikuja haraka, hata tukutaka kusimama, tulikuwa tunawahi kumsibani, lakini wale waliotoka nyuma wananiambia kwamba wamekufa watu 8 mle. Wameshafika 12. Okay, kumbe nyie mko updated. Hao waliokufa hapo walikuwa wanasafiri wakitazamia destination yao kwamba watafika, lakini hawakufika. Na msingoje kufikiri kwamba wanaokufa ni wazee. Kila mtu anakufa kwa wakati ulioamriwa. Amen. Cha msingi ni maisha, unakufaje? Inamisha kichwa chako mahali ulipo tafadhali, tuombe. Nadhani sitakuwa nimechokoza kwa kuwa kiacha wale tuliotoka nao Tabora na wale ambao huwa tuna interact hapa Nzega, lakini bado inaweza kututazamisha juu ya maisha yetu na kufanya uamuzi ulio sahihi, na wala hiyo huhitaji kujiuliza mara mbili mbili, sababu ni swala la mahusiano yako na Mungu. Ni vile ambavyo unatazama kitabu chako, kijitabu chako cha moyoni, hata yale ambayo baba yako ama mama yako ama watoto wako ama mke wako ama mume wako ama rafiki mwingine wa karibu ama colleague, mtu mnayefanya naye kazi hajui, lakini unajua haya, kama ikitokea mwisho wako unatokea, hautavuka kwenda upande wa pili ukiwa mtu wa imani na mtu mwenye matendo mema. Na unasema, askofu, ningependa kuamua kuyatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo ama kumrudia Yesu Kristo. Maana hii ni fursa nyingine ya kutafakari juu ya maisha yako na kuona haja ya kumrudia Bwana kama ulikuwa umemwacha, iwe ni publicly ama kwa siri siri, ama ulikuwa hujaamini lakini umo kanisani ila hauna uhusiano binafsi na Yesu Kristo. Na unasema kwa ushuhuda wa mzee huyu, mwanainjili huyu, ninatamani kuyaweka maisha yangu mikononi mwa Yesu leo. Ninatamani kujitoa kwa upya ili ikiwezekana nipitie nyayo hizi za kumtangaza Yesu Kristo na kisha niwe na mwisho mwema. Tafadhali, kama upo, nimesema tu inamisha macho yako mahali ulipo. Kama upo, inua mkono wako, mimi nitaomba pamoja nawe tafadhali, wala usiogope. Asante kwa ajili ya huu mkono. Mwingine nayesema, askofu, omba pamoja na mimi. Mwingine, sasa mimi nimesema, sasa unaanza kukagua. Na kukagua pamoja na mimi. Niombe wewe, Mungu akubariki wewe ambaye umeketi upande mbele za Mungu. Niombe usimame, Mungu akupe jasiri, simama tu tuombe pamoja na wewe mwingine. Lakini kama kuna wengine ambao watataka kuamini kisirisiri, bado ruksa. Usiondoke hapa maisha yako yakiwa hayasomi vizuri mbele za Mungu. Tuombe. Inua mkono wako uliyenyosha. Inua mkono wako. Mungu, tunakushukuru na asante Bwana Yesu kwa sababu wa wote uliotoa uhai ya dhambi zetu, na unasema yote ajaye kwako huta chochote kiwezacho kumpokonya toka katika mikono yako. Na waleta hawa kwa ajili ya uamuzi waliofanya kwamba wapokee pia, patie msamaha wa dhambi kwa yako timilifu iliyofanyika msalabani kwa kupigwa kwako, ili kwamba tupate kupona. Asante Bwana katika maisha yao, napofungua mioyo kwamba tazama, nasimama mlangoni na yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake na kukaa naye, na kwamba baraka hizi zote zikawe baraka zake. Unavyosema kwamba mtu mmoja anapo malaika mbinguni hufurahi, tukiwa tunaadhimisha maisha Mungu sasa zina furaha nyingine, sio tu kwa ajili ya roho na ya yako, lakini pia kwa ajili ya maamuzi kufanywa na upendo wetu hao wawili, na kuwasimamisha katika imani zalia matunda.
Na tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ya hapa Malaloni, na kuomba kwamba utaendelea achilia liwe na nguvu katika maisha yetu kwa kuzaa 30. Lakini tunaomba faraja mama yetu Recho pamoja na watoto jamaa wote ambao wanaguswa na kanisa lako e Bwana. Kushukuru kwa waliokuja kuungana na familia pamoja na kanisa ya maadhimisho haya kwa ajili ya kushuhudia uaminifu wako ya mzee wetu Philip Poneka. Asante kwa sababu ya wema wako. Sikie kwa na utende sawasawa na mapenzi yako, kwa kuwa ya jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Basi ninyi mweka hapo. Hiyo nyoosha mikono. Mungu awabariki sana. Kama mna makanisa yenu, nenda kwa mwinjilisti, nenda kwa katekista, nenda kwa paroko, nenda kwa mchungaji, nenda kwa askofu wako, nenda kwa viongozi wako wa kanisa, uambie umekata shauri, ili uweze kusaidiwa kusonga mbele katika imani. Na Mungu akubariki sana. Niombe tusaidiwe udongo. Oh, shusha. Ulikuwa hujashusha kumbe? Haya, kiongozi, naomba ushushe. Inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha
Tuko live Makongo Church.
mkononi mwake.
Pengine
Kuna taabu yanisongeza kwake, naijua si hasirani kwa mapenzi yake.
Unificha,
Unificha, unificha,
adui
adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Adui,
Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka.
huyu Mungu Baraka unificha Yesu,
Unificha, unificha,
adui
adui hatanipata,
unificha Baba, unificha,
unificha, unificha mkononi mwake.
Ni daima.
Ni daima aniongoza rohoni nitakaa salama. Hunificha Yesu, hunificha
Unificha, unificha, adui hatanipata,
adui hunificha hunificha
unificha, unificha
mkononi,
mkononi mwake.
hunificha Yesu,
Unificha, unificha, adui hatanipata, unificha, unificha
adui mkononi,
mkononi mwake.
hunificha Yesu,
Unificha,
hofi adui
unificha, adui hatanipata, unificha, unificha mkononi mwake.
hatani haunificha
Bwana asifiwe. Basi Baba Askofu, naomba usogee hapa na mchungaji tuliopo tafadhali. Chukua udongo.
Nani hajapata?
Niombe sasa tukae vizuri,
Ongeza, ongeza kama huja.
ikiwezekana kaeni ubavu ubavu. Okay. Basi Mungu amemwita ndugu yetu Philip Samson Poneka. Kwa hiyo tunaweka mwili wake kaburini ili airudie ile ardhi, kwa maana sisi tu mavumbi na mavumbini tunarejea. Lakini zaidi ya hayo, ndugu yetu yuko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu atakaporudi atamfufua siku ya mwisho, kwa sababu Paulo aliandika katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi 14 akisema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, sije mkahuzunika kama na wengine wasioamini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Ni kuombe mchungaji msaidizi wa askofu, mshukuru Mungu kwa
Baba, tunaendelea kulitukuza jina lako Mfalme, na tunasogea kwako kwa unyenyekevu mkubwa. Mungu, uweza wako na mamlaka yako inaendelea kuonekana kwetu. Tumeweka mwili huu mahali hapa, siku moja utakuja kufufua katika kaburi hili, utamtoa mtumishi wako. Si Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu umeonekana kututetea na kutupigania kwa kazi hii kubwa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kumwezesha Baba Askofu kuleta neno la uzima na kusimamia kazi hii yote kwa ujumla. Mungu, tunakushukuru na tunarudisha sifa na utukufu kwako Bwana, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen. Basi nitoe nafasi kwa ndugu wa karibu, jamaa wa karibu wapite kwa ajili ya kuweka udongo. Familia, karibuni. Twasoma ni njema sana, unajua twasoma ni njema sana. Twasoma ni njema sana mbinguni Baba, twasoma dhambi hapana
Kitabu cha tenzi. Twasoma ni njema sana
mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni
mbinguni
kwa Bwana. Malaika wema wako, vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana.
na majumba mbinguni siku
Siku zote ni mchana, ni nchi ya raha, wala machozi hapana, ni nchi ya raha.
ni wala ni wali
Walioko wauona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana, ni nchi ya raha.
nyama Na vitu viovu havimo kwa
Nyama. Wakati familia inakuja, niombe pia wainjilisti waliopo hata kama ni kwa uchache, mpite hapa kwa ajili ya kuweka mchanga, na viongozi wa kanisa la Nzega kwa uwakilishi, piteni kuweka mchanga.
kifo macho
Wale jamaa zetu waliotoka Muleba na kwingineko, tafadhali piteni kuungana na familia, tunawapeni nafasi pia.
havimo kwa Bwana. Watakatifu
Wote wameoshwa dhambi zote, wasio safi wa wote hawamo kabisa.
wameo wasio hawa tuna
Tuna dhambi.
pia zote
Bwana Yesu asifiwe. Niombe wachungaji mliopo wa CCT na wale wa Umoja wa Makanisa mliokuja kuungana pamoja nasi, tunawakaribisha kwa ajili ya kuweka mchanga. Karibuni. Endelea.
tuna
Tuna dhambi ya sote, Mwokozi akafa, kwake twaoshwa sote, Mwokozi akafa, kwake twapata wokovu, tutaona utukufu mbinguni, tutamsifu Mwokozi akafa.
pia Mwokozi kwake zote Mwokozi kwake tutaona mbinguni Mwokozi Baba
Baba, mama, ndugu zetu, twendeni kwa Bwana, huko chini siko kwetu, twendeni kwa Bwana.
twende huko chini twende tusishinde
Tusishindwe na dunia na dhambi kutulemea, tutupe vya chini pia,
na dhambi tutupe twende
twendeni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuruni wote ambao mmesogea kwa ajili ya kuweka mchanga. Tunapokamilisha hili, niwaombe tafadhali, mafundi mliopo msogee kwa ajili ya kusogeza mbao. Kama kuna bati liweko kwa ajili ya kuweka mashada, tafadhali niombe msogee. Mafundi niombe msogee tafadhali. Yesu kwetu ni rafiki.
Yesu kwetu ni rafiki,
Naomba mafundi ambao mlikuwa wanahusika na kujenga kaburi, naomba tusogeze tuje kwa dharura.
Haja zote hujua, tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia.
Babaye
Niombe mweke bati.
lakini
Naomba sogeza bati.
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu atasikia.
toka kwamba tukiomba
Mwenye utaratibu wa mashada tafadhali sogea mbele tuongoze. Mwenye utaratibu wa mashada, kumbe ni wewe. Okay,
Basi naomba kama jinsi viongozi wa kanisa, Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu alivyoniomba, basi naomba shada la kwanza liweze kusogezwa, ni shada la mke wa marehemu mama yetu mpendwa, naomba uweze kuchukua ile shada
tunaomba utulivu tafadhali, anayezungumza ni mmoja tu. Naendelea, tuombe utulivu.
kabidhi mama, na baada ya hapo basi shada lile kwa ajili ya watoto pamoja na wenza wao liandaliwe na liweze kusogezwa.
Yesu kwetu ni rafiki,
Haja zote. Twende kwa kintu huko. Yesu kwetu ni rafiki,
haja zote hujua, tukiomba kwa Babaye,
haja zote. Weka tu hapo mama.
Babaye
maombi asikia,
lakini
lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu atasikia.
Watoto wa marehemu pamoja na wenza wao, watoto wa marehemu pamoja na wenza wao,
kuna dhiki na dhiki
makaka, kaka wote wa marehemu.
Una dhiki na maonjo,
mashaka pia haifai
una mashaka pia, haifai kufa moyo,
Haya, watoto wa marehemu, naomba tuiname chini wote kwa pamoja.
watasikia.
Je, unayo
Je, unayo hata nguvu? Asanteni.
Asanteni na poleni. Upendo huu na mshikamano huu utadumu kila inapoitwa leo.
Huwezi kuendelea
ujapodhalau
Kaka wa
ujapodharauliwa,
marehemu, wakati wa shada la madada liandaliwe.
ujaporushwa pia.
na uovu
Kama kaka na dada kama wako wake pamoja.
Makaka waliopata neema ya kumuita kaka enzi za uhai wake, waliopata nafasi ya kumuita kaka Mzee Poneka wa jinsia zote, wa kike na wa kiume, naomba msogee.
Wapitao dunia wambata mkononi
ombi dua zako
watasikia.
Wakati huo Wasanji
usinipite
Ozi
Mokozi,
unisikie
Wasanji,
unapozuru
unapozuru wengine,
wakati huo shada la mashemeji,
usinipite
kiti chako
kiti Chako cha rehema
Nakitazama
na kitazama
magoti yangu,
magoti napiga
nisamehewe,
Nisamehe
Wajukuu naomba wasogee.
Mwite Yesu,
Yesu, Yesu,
wangu, ninaomba
unisikie
unapozuru
unapozuru wengine,
usinipite,
usinipite,
sina ya kutegemea,
sina ya kutegemea
Haya, tuiname.
ila wewe,
Mamlaka ya dawa MSD,
uso wako,
MSD
uso wako uwe kwangu
kiongozwa na meneja Masatu.
kuabudu
na kuabudu
Lexon Providers, naomba mjiandae.
Yesu
Yesu, Yesu,
wangu,
Mamlaka ya dawa Tanzania.
ninaomba
nisikie
unapozuru
Lexon Provider, watoa huduma ya kanda ya Ziwa, naomba muweze kujiandaa.
unapozuru wengine,
umfariji,
umfariji peke yako, sina mbinguni
sina mbinguni, wala duniani,
CMST,
wala duniani
umoja wa madereva,
wala mwingine
pote.
umoja wa madereva Tanzania, umoja wa madereva wa serikali
Bwana
mwite Yesu
wanaoendesha vyombo vya serikali,
Yesu, Yesu,
wangu,
au ni Lexon Provider, watoa huduma
siki
kanda ya Ziwa.
unapozuru
unapo
wengi, usinipite,
Umoja wa madereva wanaoendesha magari ya serikali wana umoja wao. Wakati huo Nzega Sherehe Group naomba waweze kusogea.
Kazi yangu ikiisha,
nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nikipepo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki.
Nzega Sherehe Group, Nzega Sherehe Group. Wakati huo Smart Queen wakiwa wanajiandaa kusogea.
Nitamjua, nitamjua,
Smart Queen naomba msogee.
nikimwona
MTC,
na uso kwa uso,
uso kwa uso, nitamjua,
MTC,
nitamjua kwa alama za misumari
MTC. Wakati huo shada la familia ya Kabadi iweze kuandaliwa.
Katika Bwana Yesu nitawaona tena huko
katika Bwana Yesu
Itakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipokaribisha kwaya ya Nzega, Nzega Town.
juu.
MTC ndio eh?
Walete na vijana kama wana shada.
102 tenzi
Nitamjua, nitamjua,
Unasikia? Waite na vijana kwaya kama wana shada.
Vijana kwaya, vijana kwaya, naomba nanyi msogee. Vijana kwaya, naomba msogee.
nitamjua kwa alama
Ni alama za misumari
Familia ya Kitomari kutoka Meru,
mlangoni pa mji
ndiye
familia ya Kitomari,
Bwana
natani pasipo machozi wala huzuni.
familia ya Kabadi, naomba msogee.
102 tenzi.
Makongoro AICT,
102. Furaha yangu, furaha nitapata nikiona
Nikiona makao Bwana aliyoyatuandalia.
ACT Muleba,
Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo
Kwa rehema na
ST Muleba,
vilivyonipa
vilivyonipa nafasi mbinguni.
AICT Usagara,
nitamjua,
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 nitamjua.
AICT Buswelu,
nikimuona uso kwa uso.
Kuimba Group,
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Kuimba Group, MCM,
Mbona jamaa na mashada na orodha ndefu sana mashada. Nani aliye
wawakilishi wa CRDB Bank,
Tutamaliza
napovuma sana
wawakilishi wa CRDB Bank,
tunaingia baada ya ibada.
moyoni
Unasikia?
Kisamo Family,
Unasikia? Hujaniambia idadi ya mashada ikoje? Huwa tuna mashada machache, mengine natumaliza, tunataka kwenda kufika mwisho wa ibada. Naona orodha ya mashada ni ndefu sana.
Na ndio maana yakimbiza kiongozi.
Umefika wapi?
Yaani yamekuwa kama 10 tu.
Mpaka kama 10.
Basi na ninakimbiza.
Sasa 10 unaona ni machache.
Sasa nakimbiza.
Hebu ongea naye tuweke shada. Sisi watu tuende popote.
Mteite Family,
Unasikia? Naomba.
Chama cha Walemavu Bujaga, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tuwe watulivu.
Bwana Yesu asifiwe. Upendo wetu katika Bwana. Tunathamini kila mmoja ambaye amekuja kwenye msiba huu kuungana na familia pamoja na kanisa. Sasa sisi utaratibu wetu wa kanisa huwa ni mashada matano, lakini niliacha nafasi kwa mtu wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya, utaratibu tunafanyaje?
Tuweke hii, wewe ukachomeke msalaba.
Sawa. Kabla ya hao kuna watu muhimu sana, amen, ambao mshereheshaji wetu huja, nimesikia ameweka mjane, umeweka watoto, umeweka wajukuu, lakini vitukuu hawajaweka. Huwezi ukawafanya hao mwishoni. Sio kama mzee angekuwepo hapa angekubali wao wa mwishoni hao.
Samahani baba, napokea vitukuu, naomba wasogee, alafu na wapwa zake naomba waweze kusogea, naomba wasogee. Mheshimiwa diwani naomba naye asogee.
Sawa.
Moravian naomba wasogee.
Mheshimiwa, naomba umpe wape hao jukumu, mlete mheshimiwa diwani, alafu sisi tutaweka.
Umoja.
Alafu
Asante baba. Wakati mwingine na furaha na yenyewe ikiongezeka, tuna namna tumshukuru Mungu kwa neema ya uhai wa baba yetu.
mimi nawatafuta vitukuu, alafu mbona
Vitukuu, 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 unakuta wanaangalia game.
hawa ndio vitukuu? Hawa ndio vitukuu.
Vitukuu.
Kumbe wamesinzia. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa diwani kama yupo tafadhali mpe ua, mpe shada. Mungu akubariki. Haya, niombe wachungaji.
Baba, naomba hii la kwangu la MC leo la mwisho, alafu wachungaji.
Wewe ulipaswa kumalizia. Sasa tena, haya wachungaji niombe muweke
Asante baba.
Mwamba
Wengine washike kwenye
nye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi.
kwa kazi zote
Kwa kazi zote pia sitimi,
usitimize sheria, nijapofanya
nijapofanya bidii,
nikilia na kudhii, hayaishi makosa.
ndiwe wa kuokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya Mungu aliyetupenda upeo hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yetu. Ndio maana tuko hapa kama familia, tuko hapa kama kanisa. Na kwa kuwa mengi yaliyozungumzwa kumuhusu mtumishi wake mzee Philip Poneka yalihusiana na upendo wake kwa Mungu na juhudi zake na uthubutu wake wa kuieneza Injili kwa njia ya nyimbo na upandaji wa makanisa, acha tuweke huu msalaba kuwa alama ya ukumbusho wa imani, lakini pia uendelee kuzungumza juu ya maisha ya mzee wetu hata siku ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe.
Nikungojapo chini
Na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
nipaa na kukuona roho
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwashukuruni wote ambao umekuja kuungana na familia, lakini pia kwa umoja wa familia na mshikamano wenu mmetufundisha pia mambo mengi mazuri, na kama mlivyoambiwa kule nyumbani na huko kanisani, bali ya kuendelea kushikamana na kufuata nyayo za mzee wetu, basi huo wimbo wenu wa kuwakumbusha kila wakati juu ya maisha mnayoyaendea bila mme kwa mama yetu Recho, maisha mnayoyaendea bila baba kwa watoto, maisha mnayoyaendea bila babu kwa wajukuu, maisha mnayoendea kwa namna yote mlivyokuwa mnajitambulisha na mzee wetu. Na baada ya kusema hayo, tafadhali kiongozi wa serikali aliyopo, kabla yake aje kiongozi wa familia, kama kuna neno la kusema sekunde 30 ikiwezekana, msemaji wa familia, na baada ya hapo msemaji wa serikali, na mwisho nitamleta mwenyeji wetu, hajasema sana, mchungaji kiongozi wa kanisa na mwenyekiti wa jimbo, baba mchungaji Beatus Mlima atasema machache kwa niaba ya kanisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya marehemu Mzee Philip Poneka kutoa shukurani zetu nyingi kabisa kutoka mioyoni mwetu kwa huduma kubwa ambayo umeifanya kwa ajili yetu tangu msiba umetokea siku ya tarehe 21 kule Bugando Mwanza, mmekuwa pamoja nasi nyumbani kule Busweru kwa Sam Poneka, mmekuwa pamoja nasi, lakini tumeongozana hata katika safari yote kutoka Mwanza mpaka hapa Nzega. Na Nzega tumekaa takriban siku mbili, na hadi leo tunapohitimisha zoezi la kumrudisha mavumbini mpendwa wetu kwa umati mkubwa kiasi hiki. Kwa kweli tunawashukuruni sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Hatuwezi tukataja kila mmoja kwa jina lake na jukumu alilofanya, lakini Mungu wa mbinguni amemuona na atamlipa kwa kadri ya jinsi alivyofanya. Baada ya hapa hatutakuwa na matanga, sisi ndo tutakuwa tumemaliza, lakini kwa wale ambao wana mapenzi mema ya kuendelea kufarijiana nasi pale nyumbani, tunaendelea kuwakaribisha sana. Tukitoka hapa tunaweza tukarudi pale nyumbani kwa ajili ya kushirikiana kwa yale yatakayokuwepo, lakini kwa wale walio na majukumu mengine, basi ni ruksa kuendelea na majukumu yao mengine. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipolishukuru kanisa la AICT kwa ukubwa wake kama kanisa kitaifa, lakini kanisa katika diocese yetu ya Tabora na kanisa katika pastoreti yetu ya Nzega. Tuwashukuruni sana wote, kila mmoja kwa jinsi alivyotenda. Mungu ataendelea kuwalipa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila pia nisipowasema MCC Makongoro Church Channel ambao wamekuwa bega kwa bega nasi katika msiba huu wakiturushia matangazo tangu tumeanza huduma hii wakati wa asubuhi, tumeaga, tumekwenda kanisani kwenye ibada na hata sasa tunapokwenda kuhitimisha. Mwenyezi Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki sana.
Baada ya kuyasema haya, basi nirudishe chombo kwa muhusika. Yako mengi mazuri ambayo tunatamani kuendelea kuyasema kwa ajili ya mzee wetu, lakini Mungu achunguzae mioyo yetu amekwisha kujua na kuona nia ya mioyo yetu jinsi ilivyo na yale tunayotaka kuyasema kwa ajili ya mzee wetu. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Amen. Asante ndugu yetu Mayenga, Mungu akubariki. Kiongozi wa serikali, karibu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Basi mimi kama mwenyekiti wa mtaa ambako ndugu yangu, rafiki yangu kwa njia moja au nyingine, ningependa kushukuru mtu mmoja mmoja, lakini ningependa nitoe shukrani ya pamoja kwetu sote ambao tumehusika tangu msiba umetokea.
Hebu nisaidie kubadilishia mic askofu, ile imeisha betri mweke.
Nipende tu kusema, nisingependa kuwa na maneno mengi, nimshukuru Mungu, niwashukuru wote, Mungu awabariki. Asanteni.
Amina. Asante sana kiongozi wa serikali, karibu baba mchungaji Beatus Mlima.
Bwana Yesu asifiwe. Nami naungana na ndugu zetu wote mliopo hapa, mababa askofu, wachungaji, tunawashukuru sana kututia joto kama kanisa la Nzega. Tangu msiba ulipotokea tulipata masikitiko makubwa kupoteza mmoja wa viongozi mahiri katika kanisa letu, lakini mmetutia moyo sana, na msiba huu nimeuona msiba wa tofauti, kuhudhuriwa na wachungaji wengi, kuhudhuriwa na viongozi wengi, kuhudhuriwa na watu kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Napenda kuwaasa familia, mshikamane, mpendane, tusitoke mahali hapa pakawa na mambo mengine. Mtangulizeni Mungu katika mambo yenu na Mungu atawabariki sana. Asanteni sana.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki. Na sasa tuombe tunapoenda kuhitimisha. Mungu mwema, mfalme uishie milele, tunakutukuza sana wakati huu na siku ya leo, siku ya 236 zikiwa zinasalia siku 129 kukamilisha mwaka huu 2026. Asante kwa ajili ya neema na baraka zako juu ya maisha yetu. Asante pia kwa kutuleta hapa katika kuadhimisha wema na uaminifu wako kwa maisha, imani, familia na utumishi wa baba yetu Philip Poneka. Umetusaidia kwa hatua zote, hata hatua ya mwisho hii ya kupumzisha mwili wake katika nyumba ya muda kabla ya ufufuo. Naomba kwamba wema wako na faraja zako zitakuwa juu ya wanao, utaendelea kusimama katikati yao ukiwaongoza, ukiwalinda na kuwatunza na kuwawezesha kuendelea kupiga hatua za imani, na hasa wakifuata nyayo za baba huyu siku za uhai wake. Naomba kwa ajili ya familia, ninaomba kwa ajili ya kanisa, ninaomba kwa ajili ya wote wenye mapenzi mema ambao wamekuja kuungana na familia siku ya leo. Na sasa nawaacha mikononi mwako na kuomba kwamba utawalinda na kuwatunza na kuwarejesha salama wanaporudi nyumbani. Pokeeni basi baraka za Bwana. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani siku zote za maisha yenu, kwa habari ya kuingia na kutoka kwenu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Asante, Mungu awabariki sana. Asante.